Ziwa au bahari, mtu aliyezama duniani maana yake amezama baharini. Ni dunia. Samaki ni wanadamu wamezama baharini, ziwani. Kukaa kando maana yake umeiacha dunia, umeacha kuzama humo, kuzamika umekukimbia. Yesu alisimama kando ya kuzama ili awape mfano wanadamu wasiingilie kazi ya Mungu pamoja na kuzama duniani, ili uyaone yaliyomo duniani ukapate kuvaa misuti. Bila misuti huwezi kuhubiri, bila kupata pesa ya nauli huwezi kwenda. Yale yote ni ya ulimwengu, ni majaliwa tu. Bwana atayatoa baadaye kwa wakati utakapofika. Yakifika yapokee, hajafika usiyatafute kwa nguvu. Tafuta kwanza roho za watu, umpendeze Mungu. Wala usitafute kwamba mpaka nipate spika. Nani aliyeitwa pamoja na spika? Neno spika tulifutilie mbali, limelemaza wahubiri wengi. Kupata kwanza spika ndipo aanze kuhubiri, no. Nasemea upande wangu, sijivuni. Natoa ushuhuda Mungu alivyonisaidia mimi binafsi. Kinipeleka kwamba Moses Kulola anajivuna, mimi sina hilo. Nilikaa miaka 17 nahubiri kwa kinywa. Miaka 17. Baadaye nikaacha kupata kabesa ni kadogo kuliko zile besa ni kubwa. Maiki yake ni ya kuweka hapa kama ubao, nikawa nakatupa hapo nahubiri kwa kinywa. Kadogo sana nakaweka mbele hivi, wala kule hawasikii. Hata hivyo nilivumiliana nako kwa watu wachache kwa miaka 2. Nikaja kupata besa ni moja kubwa kidogo sasa. Nilikaa nayo miaka 5. Ndipo nikapata spika kutokana na mtu huyu kutoka Tukuyu, watt 30. Nikasema imetosha. Ihimidiwe jina la Mungu Baba, na Mungu ataviponya hivyo havitakufa haraka. Sikiliza habari njema ziletazo utulivu kwa watumishi wa Mungu kama mimi na wewe. Unapenda nikwambie? Ninapoona watumishi wa Mungu hivi, moyo wangu unanigeuka kuwa kijana kabisa. Wakati huu siwezi kwenda kama zamani, nashindwa. Umefikia wakati wako, mwana wa Mungu, jitahidi, asiwepo wa kukurudisha nyuma. Jaribu kuchukua hatua yako, hata kama unavutwa huku, piga hatua tu, ikiwezekana piga mkono, nenda. Bwana ameniinua kwa ushuhuda wa upande wangu, sijui kwako kama amekuinua kwa njia ipi, mimi sijui alivyokuita, ndio maana na kuheshimu, kwa maana sijui alivyokuita Mungu. Siingilii kabisa juu ya mtu yeyote alivyoitwa na Mungu. Ukiniuliza habari ya mchungaji Lwakatare, namheshimu sana, kwa sababu sijui alivyoitwa na Mungu. Wito ule ni kutoka kwa Mungu, usipouheshimu utashindana na Mungu aliyemwita. Kila wito wa ndugu yako uheshimu, wala usiseme lolote juu yake, wala usikosoe juu ya injili yake na dhehebu lake. Please, watu wa Mungu, Ile namna ya kukosoa madhehebu ya mtu anavyoendelea kuabudu, anaabudu nani? Hatukumbuki wana wa Injili. Sisi sote ni sura moja. Mbona uingilie hali ya nyumba ya ndugu yako? Kukosoa, unamkosoa nduguyo, mwache na kuomba tu. Heshimu, shughulika na mambo yako alivyokuita Bwana. Ukimwona na mwingine mnakutana, mnafurahiana. Unapiga vita wapi? Huku na huku. Wala usimzuie zuie na kufanya hili. Mbona hata wanafunzi walisema, Bwana, tumewaona watu wakihubiri na kufukuza pepo tukawazuia. Yesu alisema mmekosea. Umekosea kuwazuia na kuwakemea. Hao sio adui yenu, kwa sababu yeye asiyenitukana mimi yu pamoja nasi. Kazi haiendi mahali ulipo. Mwite yule unayejua Bwana amembariki na injili, mwite. Usiulize dini yako ni unasali, si ni Pentecost? Na umemsikia akihubiri. Pastor Masalu njoo hapo unisaidie. Pastor Mbepela njoo hapo unisaidie. Pastor njoo hapa. Anakuita kule Kigambo, njoo hapo unisaidie. Unaenda kumsaidia ndugu yako. Kazi ni hiyo hiyo moja ya Mungu. Utakuwa msaada kwa wote, mchungaji wa watu wote. Pigie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Karibuni wana CGM4 na somo letu la mwisho wa dunia.
Amen.
Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025 tunaanza mwisho wa dunia. Taraja ni kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Isaya 61:2, Luka 4:19. Mwaka wa Bwana uliopangwa wa Bwana anamalizia kazi huko hapo karibu. Luka 61:2.
Isaya sura ya 61 mstari wa 2. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Amen. Na Luka 4 mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mwaka uliopangwa wa kumalizia kazi ya mwisho wa dunia ni uumbaji wa kwanza kuangamia. Ni hiyo ambayo tumeisoma katika Luka 14:19 na Isaya 61:2. Mwaka wenyewe ni 2024 na 2054. Katikati hapa lazima kuna kiama. Asante sana. Na kwa utangulizi tuangalie Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tumalizie wa 3 mpaka wa 7.
Petro wa pili sura ya
Petro wa pili sura ya 3
mstari wa kwanza hadi wa pili.
hadi wa pili. Tumalizie na wa 3 mpaka wa 7.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Mstari wa 3. Mkijua.